Nataka nikuletee yale Mungu alikuwa ameongea mahali hapa since 2008 na vile Mungu amekuja kufanya na kutimiza. Kwa hivyo ni Mungu wa ahadi, aliahidi Ibrahimu. Watu wengi wanapinga ya kwamba Mungu haongei, ni kwa sababu wameshindwa kufikia kile Mungu anafanya. Lakini mimi nimeona Mungu na Jesus Winner wameona Mungu, yale Mungu alikuwa ameahidi ikitimia. Nataka nikuonyeshe yale yote Mungu amekuwa akiongea na vile ametimiza katika jina la Yesu Kristo. Mwaka wa 2008 tulikuwa kwa hema, hatukuwa tumejenga kanisa, tulikuwa kwa hema, na Mungu akasema wale the coming president. Sasa now wakati ulikuwa 2008, yule president atakuja nasema akanyage Jesus Winner, na hivyo hivyo ndivyo ilifanyika katika jina la Yesu Kristo. Nabii namba 20, Mungu ameniambia niwaambie kanisa ya kwamba kiongozi atakayeongoza Kenya mwaka wa 2012, huyo rais lazima ataingia hapa Jesus Winner, na huyo rais Mungu atamlete hapa ndio nchi ya Kenya iweze kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. 2009 Mungu akasema kuna mama atakuja hapa na atakuwa na jambo fulani itakuwa ikimsumbua katika mwili wake, na akikuja hapa hapa kupitia kwake kuna viongozi ambayo watakuja mahali hapa, na hapo ndio rais atatokea. Kuna mama mmoja mkubwa fulani, Mungu aliniambia nisitaje ni nani, atakuja huku na kupitia njia yake wengi watakuja hapa na Mungu ataonekana. Mungu hakuniambia ni siku gani, lakini Mungu ameniambia kuna mama fulani na amesikia habari ya hapa na atakuja hapa, na kupitia kwake watu wengi wataona mkono wa Bwana na wengi watakombolewa, wakubwa wengi, na wengi watajua Mungu ni Mungu wa vitendo.
Na mkabidhi mbele zako nikiamini Baba unaenda kumtendea na kumuonekania. Naomba mfalme uashirie upako juu ya maisha yake.
Yes,
Naisisha kibali juu ya maisha yake.
Ndio Bwana.
Vita zote na maroho machafu, Baba, nimeikataa siku ya leo.
Yes. Shindwe.
Kila roho chafu nimeikataa.
Shindwe kabisa.
Mpatie kibali siku ya leo.
In the name of Jesus.
Ingia ndani ya mwili wake.
Yes.
Ingia ndani ya mwili wake.
Yes.
Umuoshe na umtakase.
Ndio Bwana.
Pokea kibali. Pokea kibali. Ni uguo.
2010 Mungu akasema tukiruka mwaka ya kwamba wale wanakuja kuongoza Kenya lazima waingie Jesus Winner, na wakakuja wakaingia. Na tena Mungu akaniambia kuna mawaziri wataingia hapa. Unaona wale wote waliingia hapa, Mungu aliwalete na kupitia pale ushindi ukaonekana katika jina la Yesu Kristo. Kutakuwa na mgawanyiko. Sisemi ati PNU na ODM iwashane. Katikati ya ODM kuna wale watatoka ODM, upande wa PNU kuna wale watatoka na watajiunga kwa vyama vingine, na kutakuwa na mgawanyiko kwa taifa la Kenya. Na hapo Mungu akaniambia tuombe sana, kwa sababu kuna viongozi kadhaa watasikia ubaya na watatafuta mashauri ya uganga kutoka nchi za nje, na katikati ya wale viongozi wengine wanaweza kukufa. Kwa hivyo muombee serikali, itakuwa na mgawanyiko mkubwa sana. Mimi nasema kile Mungu ameniambia, lakini si mapenzi yetu na sio furaha yetu serikali igawanyike kabla hata hatujafika 2011. Lakini mimi sijui kama ni mapenzi ya Mungu au Mungu amesema tukatae, lakini amesema tukatae yale mabaya. Lakini kutakuwa na vyama vingi. Tulipokuwa wakati wa uchaguzi ile mwingine, wacha hii mwaka imeisha, ile ingine ya uchaguzi, niliwaambia mpaka vile vita itatokea, vile wengine watagawanyika kwa vyama, vile mlikuwa mnasema imeshikana, watu wakafikiri pastor anasema yake, lakini ilikuja ikatimia. Vita nikawaambia itagusa ile town yote, itagusa na yote ilikuja ikawagusa, na singetaka mambo kama haya ifanyike tena, kwa sababu kuna mambo mengine Mungu ameniambia hapo chini namba 9, na hiyo ndio kitu nataka tuombee sana. Kwa hivyo nimesema namba 8, tuombee Kenya sana na tukatae mgawanyiko kwa viongozi wetu. Kutakuwa na mgawanyiko mkubwa sana, sio PNU na sio ODM, wote watagawanyika. Kwa hivyo tuombe sana, kwa sababu si mapenzi ya Mungu na wataunda vyama vingi. Kwa hivyo hiyo jambo tuiombee. Namba 29, kutakuwa na vita mipakani mwa Kenya. Tuombeni sana. Kuna watu wanapanga na hiyo ni namba, yani mipakani, na namba 2, namba 2B, no, namba 29B, kuna watu wamepanga kulipua Kenya na bomu. Kwa hivyo tuombe na tukatae hiyo mipango ya shetani. Mumesikia? Tukatae. 2011 Mungu akarudia hivyo na akasema watakanyaga. Wa kwanza akaingia Minister Naomi Shaban, Wa pili alikuwa ni Katel. Watatu alikuwa Honorable Ruto, wakati wa hakuwa deputy president, alikuwa mheshimiwa. Tena Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akiwa deputy prime minister akaingia 2011 December akaingia hapa. Na hapo tukajua kwamba ile Mungu alikuwa amesema imetimia. Na the same year nakumbuka ndio Mungu aliongea juu ya mambo ya jeshi letu. Kwanza 29 Mungu alikuwa amesema kuna vita itatokea upande wa mipakani, na ikakuja ikatokea. Tena akasema wale wanajeshi wameenda Somali watashinda, na akasema mambo ya ndege ambayo ilikuwa imeanguka. Hii mambo yote Mungu alikuwa ameongea, na wakati walikuja hapa tukajua tayari hawa ndio Mungu alikuwa ameandaa. Na the same year Mungu akasema kuna kabila mbili kubwa itashikana, na kupitia hizo kabila mbili hapo ndio rais atatoka na wengine watakuja wajiunge na wao. Na hapo ndio Mheshimiwa Uhuru na Ruto walishikana, na kupitia kwao uongozi ikapatikana katika jina la Yesu Kristo.
Sikia hapa. Kitu ya kwanza, kuna tribe au kabila mbili za Kenya Mungu ataziunganisha na watashikana na itakuwa mapenzi ya Mungu. Na kutoka kwa hizo kabila mbili, hapo ndio kiongozi wa taifa wa 2012 atatokea. Mimi sikuambiwa na sitaki kuongea uongo, ni kabila hii na hii itashikana. Sema amen. But I have kidogo, lakini siongei saa hii. Hapo itashikana kabila mbili na hapo ndio kiongozi atatokea. Sema amen. Na hiyo itakuwa mipango ya. Kwa hivyo hata kama watapigana wafanye namna gani, Mungu atashikanisha two tribe mbili ndio itashikana kabisa. Lakini mwishowe wakikuja kufanya uchaguzi, kuna wengine watakuja wajiunge na wao, lakini hao wawili watakuwa wameshikanisha vyama mbili, katikati yao mmoja ndiye atakuwa rais wa Kenya wa 20, na muungano itaanza mwaka huu ikienda kuisha. Amen. Sawa, pigia Yesu makofi. Mwaka huu viongozi wengi watakimbilia makanisani sana, na wale watakimbilia Mungu atasimama na wao na kuwapigania. Sema amen. Kwa hivyo mkiona au msikie kuna mawaziri fulani wamekuja Jesus Winner, walikuja wakaona Pastor Mwai akakuja hapa, mjue ni Mungu ametimiza ahadi ya. Number 6, kutakuwa na vikundi vya ugaidi kutoka nchi za nje ambao tumegawana nao mipaka kuingiza silaha mbaya kama bunduki, guruneti na zingine. Ukisoma hapa, nilikuwa nimesema last year kuta watu watalete mambo ya guruneti na mabomu. Si nisema hivyo? Na watalipua hapa, hata sijui kwa nini nimeruka hapo. Hiyo kitu ilikuja moja ikafanyika pale Uhuru Park wakati kulikuwa na wachungaji pale wakati wa referendum. Kuna ingine ilifanyika sijui gari, sijui upande wa Garissa. Ni Garissa, nchi ya Garissa. Kuna ingine ilifanyika hapa hapa roundabout, polisi wetu mmoja wa Kasarani hapa. Ni wangapi walisikia hiyo kitu? Hapa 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 roundabout hapa. Ingine ikafanyika pale Isiri, ni askari tena alipigwa naye. Hiyo mambo itakuwa kwa wingi sana kwa taifa letu. Kwa hivyo tuombe na tukatae. Tuombe na tukatae. Kutakuwa na hiyo mambo sana. Tuombe na tukatae. Kutakuwa na hiyo ugaidi sana, lakini tuombe na hiyo mambo itafika.
Mwaka huu hata serikali ya Kenya itajua kuna nyota iko Jesus Winner. Na ule ataongoza nchi yetu lazima atakanyaga nchi Jesus Winner.
Angalieni nyota, angalieni nyota, nyota ya Bwana iko juu yetu, nyota ya Bwana.
2012 December tena Mheshimiwa Uhuru na Mheshimiwa Ruto wakati huo walikuwa waheshimiwa, saa hii ni president and deputy president, wakakuja tena wakiwa pamoja na kikundi chao wakienda Kasarani wakati wa kupitisha manifesto, Wakienda kupitisha manifesto na wakakujia hapa, na tena tukajua kweli Mungu anataka kutimiza ile ahadi.
7. Kutakuwa na kutoelewana kuhusu wakati wa uchaguzi, wakati unaofaa kufanywa uchaguzi. Mwaka huu tumeingia, wengine watasema ni August, wengine December, na hiyo hata parliament itakuwa na mgawanyiko, hata kwa commissioners watakuwa na mgawanyiko. Kwa hivyo hata hiyo mambo hata itaenda mpaka kotini. Kwa hivyo tuombe sana ndio Mungu aingilie katikati na uamuzi uonekane. Sema amen. Kwa hivyo tuombe ndio wakati ule mzuri upatikane wa uchaguzi, kwa sababu utakuwa na kuamkiana, mgawanyiko italeta hapo, na hao wanataka August, wengine wanataka December, lakini Mungu akasema tuombe ndio naye Mungu aingilie katikati, ushindi wake uonekane. Kuna point number 41. Uongozi wa 2012 wa nchi ya Kenya. Mungu alisema wengi wa Jesus Winner hawako kwa giza. Juu last year kuna yale mambo alisema. Na Mungu akasema hata sasa akasema anataka kuunganisha kabila ndio kabila nyingi zikuje pamoja, ndio hii mambo ya ukabila ifike, na vile alisema ndivyo anakuja kufanya. Ni sawa? Very good. Piga Yesu makofi, imeisha. Lakini hata hivyo hiyo jambo Mungu ameniambia tuiombee, but Mungu akaniambia hii mwaka ni wake. Kile amepanga kuleta amani kwa Kenya, lazima amani itapatikana kwa nchi ya Kenya.
Nation of the right, Sabination Cuba, Santibination Variation Q, Interbination Liver, Cuba Inter,
Thank you. Anasema yeye ni Mungu mwaminifu. Anasema yale alimwambia last year, mengine alikubali itimie, ndio wale hawamtabui
Santation Rover, Evaluation Q, Santula Evania Side,
wamejua ya kwamba Mungu alinaongea hapa ni Mungu wa ukweli.
Intuition more variator,
Na Mungu anasema nyinyi wote mumejionea yale imetimia kwa taifa la Kenya.
Santuition more variator,
Na anasema yale amesema leo, mengine hata miezi 3 haitapita kama haijatimia.
Q everization of the rebellion,
Na Mungu anasema yale mazuri mzidi kuiombea inaenda kutimia, na yale mabaya muende kuikataa.
Santation light of the letter, Santuition Q evineta,
Anasema yeye ni Mungu anapenda taifa la Kenya.
Inter evaluator,
Na anasema kama vile neno lake limesema katika kitabu cha Yeremia 33, yeye ni Mungu ambaye anaenda kuponya watoto wake.
Evasida evineta, Santation light of the letter,
Anasema amekuja kuponya mioyo na roho za watu ya Kenya. Na anasema ya kwamba amesema hivyo kwa sababu nchi ya Kenya imeishi na njaa sana, na watu wengi wa siasa wametumia pesa zao kuletea watu chakula ndio wajifaidi, lakini Mungu amesema mwaka huu hawatapata faida ya watu ya Kenya.
Intuition more of the Liberia, Interbination of the lighter,
Anasema ya kwamba mambo yao ya serikali wengine wanashughulikia mambo yao, lakini ikifika ni mwananchi wa kawaida hawezi wakashughulikia.
Interbinator,
Nayo Mungu amesema mwaka huu kwa sababu ni mwaka wa kampeni, na wengine wamepanga pesa mingi ndio waweze kupatia watu pesa ndio waweze kununua kura zao.
Intuition more of the lighter, Santuition more of the letter, Antula Everia,
Anasema akiwa Mungu anaenda kulisha watoto wake.
Savination more,
Anasema anataka kupatia nchi ya Kenya miaka ingine mizuri ambaye Kenya inaenda kuinua. Na Mungu anasema miaka ambayo inakuja miaka 10 Kenya itakuwa kama South Africa.
Zanila, Zanela,
Mungu anasema yeye ni Mungu na anapenda nchi ya Kenya. Anakuja kufungulia watu ya Kenya makazi.
Antibination more, Zanula, Zaneda,
Anasema wale viongozi watazidi kunyenyekea na kutafuta Mungu. Mungu ameniambia hata waibisha.
Fusion Mother,
Anasema yeye ni Mungu mwaminifu na anapenda nchi ya Kenya.
Antabination more, Salvation
Anasema mshukuru Mungu kwa sababu ya yule president mmekuwa na yeye. Ni mtu ametukanwa, ni mtu ameongewa maneno mingi, lakini ako na roho ya kuvumilia.
Zayulation law, Evania, Zavination lava, Entire, Intimidela, Violation more, Interbinate, Zaita, Ibanation,
Ombeni sana mpate kiongozi wa kuvumilia. Na Mungu anasema mkizidi kuomba na mumuitishe kiongozi. Ni kama Yesu alivyosema, mtoto hawezi kuomba mkate na akapatiwa mawe.
Abineria light of the letter, Constitution over, Interbineria, Zaination, Ebination.
Kile mtaomba ndicho Mungu atawapatia.
Mwaka huu kabla waende uchaguzi, waamkie uchaguzi, kabla waamkie uchaguzi mwaka huu ni siku ambayo tulikuwa tunaamkia uchaguzi, wakakuja hapa na hapo tukawapaka that anointing, na hapo ndio nilitoa sauti nikasema Mungu ameniambia hawa ndio watakuwa president, na lile jambo likatimia. Ni kumaanisha God is faithful, ni Mungu wa ahadi na ahadi yake lazima itimie katika Yesu. Kwa hivyo wananchi wa Kenya, si wakati wa kuuliza mambo ilitoka wapi, ni Mungu alikuwa ameahidi na Mungu ametimiza ahadi yake katika jina la Yesu Kristo.
Ya mwisho ile ambayo nilikuwa nimetoa hapa, muombe mambo ya uongozi wa 2012. Mungu anataka kushikanisha Vyama vya kisiasa kadhaa ndio ukabila uondoke katika Kenya yetu, na kupitia pale kiongozi wa Kenya atapatikana. Vyama vimeshikana, vimeshikana. Sasa kuna Jubilee imeshikanisha TNA, URP, NARC Coalition. Kuna pia CORD Coalition imeshikanisha ODM, Wiper, Ford Kenya na wengine. Ndio hii mambo ya ukabila iishe. Wacha niingie kwa unabii wa leo. Number 1 ya Kenya na serikali. Mungu amesema ya kwamba watu waombe sana uchaguzi usirudiwe mara ya pili, kwa sababu italete mzozo tena, utengano katika jamii. Watu waombe sana uchaguzi usirudiwe mara ya. Kwa hivyo Mungu anataka tuombe iende raundi moja na ishe. Na hiyo ndio mapenzi ya Mungu, na hiyo ndio yeye amepanga. Mungu akaniambia hivi, tuombe sana juu watu wanafikiri tu ni Uhuru, Ruto na Muthaura. Mambo itakuja ibadilike na viongozi wengi watapelekwa Hegi, na itakuja ilete mzozano katika nchi ya Kenya. Mnanipata? Mambo itakuja, yani itapinduka. Yani hivi vile watu wanafikiria sivyo itaisha. Na hiyo mambo tena, kuna watu wa Kenya wengine viongozi watachochea ndio hiyo kesi isikae kama inaisha. Kwa hivyo tuombe. Namba 24, katika uongozi wa Kenya Mungu alikuwa amesema mwaka wa 2008 wale watashinda vile itafanyika. Watu wa Jesus Winner wanajua. 211 akasema vile itafanyika. Na 211 akasema makabila makubwa, hata last year makabila makubwa itashikana. Na tumeona zikishikana CORD, kuna Jubilee, kuna Pambazuko, kuna Eagle. Na kupitia hizi mbili, CORD na Jubilee, hapo ndio president anatoka. Na ile itashinda number 3 itajoin number 1 na watafanya kazi pamoja. Mmenishika? Number 3 itajoin number na watafanya kazi pamoja. Kwa hiyo Mungu akasema amebariki mshaka ya Jesus Winner.
Wenyewe wamefika.
Nimemaliza. Mungu amebariki mshaga ya Jesus Winner. Hata nirudie 24. Katika mwaka wa 2008 Mungu akasema vile uongozi wa Kenya utakuja kuwa. Last year Mungu akasema kuna kabila zile kubwa kubwa zitashikana. Kabila kubwa Kenya ni Kikuyu, Waluhya, Wajaluo, Wanande, Wakamba. Is it true? Zimeshikana. Is it true? Kuna CORD, kuna Jubilee, kuna Pambazuko, kuna Eagle, kuna Naki Kenya, kuna ingine gani? Hiyo zote ziko hapo. Lakini kuna chama ngapi? Jubilee and the CORD. Between those two team, moja ndiyo itatoa president. Hivyo ndivyo itakuwa. Na nikamaliza nikasema mshaga ya Jesus Winner imefanya nini?